Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibu sana ndugu mpenzi msikilizaji ambao unasikiliza vipindi vyangu vya kila siku na vilusha kwako kwa faida zaidi. Karibu, leo nakuletea jambo zuri kabisa. Leo nakuletea mambo mawili. La kwanza, jinsi gani Ibilisi anashawishi watu ama jinsi gani Ibilisi anasababisha matatizo. Ili wewe uweze kumwepuka, utamwepukaje? Na nitakupa nini cha kufanya kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, basi Ibilisi huyu anaweza akawa na wewe mbali zaidi. Wanazuoni wanatufundisha Ibilisi ni mwanazuoni mkubwa. Ibilisi ana elimu kubwa ya namna ambayo anaweza akafanya kitu ambacho wewe katika maisha yako utashangaa, hapa nimenasaje? Kwa hiyo mimi leo nataka nikupe dua ambayo itakusaidia. Dua hii ukiifanya, basi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala itakuwa ni bora zaidi kuepukana na huyu bwana. Kama ndo mara yako ya kwanza kujiunga na kuomba ukliki button nyekundu iliyoandikwa subscribe, na kama ni mara yako ya pili, basi na kuomba dondosha komenti yako hapo juu ya mafundisho yangu ambayo nayatoa. Kama ilivyo kawaida, leo nataka nikupe dua, lakini leo nataka nikupe dua la kumwepuka shetani, lakini leo hii hii na kufundisha jinsi gani shetani huwaingia watu na husababisha matatizo kwa watu. Nikupe kisa kimoja tu ambacho kitakutosheleza sana kwa jinsi ambavyo shetani anawaharibu watu na anasababisha watu. Shetani bwana, moja kwa moja yeye mara nyingi utafuta vyanzo vya tatizo. Huwa anafanya kitu kidogo tu, alafu kile kitu kinawaka moto ama kinapanuka, kinakuwa kikubwa, mwishowe kinasababisha maafa yaliyo makubwa. Enzi za mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuna bwana mmoja alikuwa anataka kufahamu jinsi gani sheitani anasababisha vitu vya ajabu, anasababishaje? Basi sheitani katika kusababisha kwake, yule bwana alikaa sehemu, akawa katika duka, lakini mara nyingi huwa anajiuliza huyu shetani anamshawishiji mtu. Basi yule bwana alikaa kwenye duka, kukaa, shetani akaja katika jumbile la kibinadamu. Alipofika pale katika jumbile lile la kibinadamu, yule bwana hakujua lolote kwamba huyu ni sheitani au la. Alipofika katika jumbile lile, akaenda mpaka dukani pale. Alipokwenda dukani akanunua asali. Aliponunua asali akaimwaga kidogo pale, alafu yule bwana akaondoka zake. Yule bwana alipoondoka zake akakaa pembeni, yule sheitani akawa anatazama jinsi gani sasa mambo yataendelea pale dukani. Yule bwana akaangalia, akaona ile asali imedondoka kidogo pale. Basi pale akatokea nzi ambaye tumemzoea. Nzi yule akaenda akawa analamba ile asali. Yule nzi akalamba asali ile. Baada ya kuilamba, akatokea mjusi alikuwa amekaa pembezoni mwa ukuta wa duka, akamnyatia nzi yule, akaenda akamla. Yule jamaa amekaa pembeni anatazama chezo lile la ile asali. Yule nzi akaenda akawa analamba, mara mjusi akaja akamkamata yule nzi. Yule bwana anashangaa na Ibilisi amekaa pembeni anaangalia mchezo. Basi kutoka hapo mwenye duka alikuwa na paka wake.
Basi yule paka wa mwenye duka akaenda mpaka pale akamkamata yule mjusi. Alivyomkamata mjusi yule akawa anamtafuna, kama unavyojua paka wana kucha ndefu. Basi mara spidi akatoka mbwa wa nyumba ya jirani, akaja spidi akamkamata yule paka katika shingo yake. Alipomkamata katika shingo yake, mwenye duka lile tendo aliliona na alikasirishwa sana, kwa sababu mwenye duka anampenda sana paka wake. Akasema, haiwezekani, kwa nini mbwa wa jirani yangu amkamate paka wangu? Basi yule mwenye duka akachukua gongo kubwa sana, yaani rungu, akaenda akampiga nalo la kichwa yule mbwa. Yule mbwa akawa hoi tabani na kupiga kelele. Nyumba ya jirani akasikia sauti ya mbwa wake anabweka kwa maumivu. Basi yule jirani hakupapasa macho tena, akaona sasa huu ni wakati mwafaka kwenda kutazama mbwa wangu amefanya nini. Alipotoka akamkuta mwenye duka ambaye ni jirani yake ana bonge la lungu amempiga mbwa wake. Yule bwana kwa kuwa naye anampenda mbwa wake, ile hali hakuipenda kutokea. Alichokifanya naye akachukua lungu akampiga mwenye duka. Basi mwenye duka yule na yule jirani yake ugomvi ukaanza, wakapigana. Kupigana hatimaye wakapasuana na kuumizana. Ibilisi akacheka sana, akafurahi sana, akaona sasa kumbe kile ambacho nilichokuwa nakikusudia kimekwisha fanikiwa, kwa sababu huyu jirani na mwenye duka wamekwisha pigana. Basi Ibilisi akaondoka zake. Yule jamaa alikuwa anatazama lile tukio akashtushwa sana, kwa nini kitu kidogo ambaye asali ndiye ilianzisha mpaka wa watu wanapigana. Basi yule bwana pale ndiyo akapata funzo kwamba kumbe Ibilisi yeye apiganishi watu, bali Ibilisi mara nyingi anaonyesha sababu ya kuchonganisha mapigano hayo. Sasa ndugu mpenzi msikilizaji, hapa tunajifunza kitu katika kisa hiki. Tunajifunza nini? Tunajifunza kwamba kuna vitu vidogo ambavyo unavyoweza ukavivumilia vikaepusha shari kubwa zaidi kuliko vile vitu ukavitilia maanane vikasababisha shari kubwa zaidi. Siku moja, ndugu mpenzi msikilizaji, nilikuwa nipo katika daladala. Nilipokuwa nipo katika daladala, yule mwenye daladala wakati anarudisha chenji alisahau kumpa 100 yule abiria. Ni kweli abiria yule ni haki yake, alidai ile shilingi 100. Na mwenye daladala akamwambia mimi nimeshakupa, lakini kumbe alikwisha sahau. Basi kilichotokea, yule abiria akamkunja mwenye daladala. Baada ya kumkunja, ukatokea ugomvi mkubwa sana, mpaka fedha za mwenye daladala zikamwagika barabarani. Ugomvi ukawa mkubwa, kwenye gari ikawa tafarani. Kisa ilikuwa ni shilingi 100 tu ambayo yule abiria hakurudishiwa. Basi baada ya kuokota zile pesa na kadhalika, wakakusanya ule abiria pamoja na mwenye nani na konda, wakaingia katika gari, lakini zogo likawa linaendelea na kuanza kuelekea kituoni. Walipofika kituoni, wote wakawekwa ndani, abiria tukashushwa na kuanza kuhojiwa. Afisa wa polisi alishtushwa sana kwa kiasi kikubwa sana, akaambia kisa nini mpaka wamechania na jezi hizi za daladala, na huyu abiria kachaniwa nguo yake, simu yake imepasuka, sababu ni nini? Abiria akasema sababu ni shilingi 100. Umeona jambo hili? Ni kweli haturuhusiwi kukubali kudhulumiwa, lakini shilingi 100 una uwezo ukastahimili tu ukaepusha shari, kama haki yako utaipata tu. Ni kweli kudhulumiwa hatustahiki, kwa sababu tunakatazwa na Mwenyezi Mungu kudhulumiwa wala kudhulumu. Lakini kuna vitu vinavumilika, kama kumwachia mtu shilingi 100 ukaepusha shari zote hizi, ni bora zaidi kuliko kuigombania hiyo shilingi 100. Basi wale wakabaki ndani, na askari afisa polisi alisema kwa ukali sana, sasa nyinyi mtakaa humu ndani na hamtotoka mpaka mlipe faini kubwa. Sasa imagine ndugu mpenzi msikilizaji, shilingi 100 ingevumiliwa, tungekwenda kwa salama, simu ambayo ya 200,000 ama 300,000 isingevunjika, jezi ambayo bosi kanunua kwa ajili ya mfanyakazi wake isingechanika, na yule kijana nguo aliyovaa isingechanika. Lakini hawa wote hawakufikiria hilo, walifikiria shilingi 100 tu, na ndipo wakasababisha yote hayo yaliyotokea. Sasa hii, ndugu mpenzi msikilizaji, hii yote inafanywa na huyu Ibilisi. Huyu ni kiumbe ambaye ana nguvu na ana elimu kubwa sana ya kusababisha matatizo watu yawafike. Jinsi gani utamwepuka? Basi naomba nisikilize kwa makini. Dua yake huyu, cha kwanza kabisa na kuomba uwe unatia sana uzu. Ukiamka asubuhi, hakikisha ushamaliza kuswali, uwe unatembea sana na uzu wako. La pili, mara nyingi sana usome dua kwa ajili ya kumlaani sheitani na awe mbali na wewe, kwa sababu sheitani ukaa mbali na mtu mwema, anaogopa kabisa. Ukiwa sheitani unamlaani kila wakati, anakaa mbali, lakini ukiwa hutaki kumweka mbali, mara nyingi hukushawishi kwa haraka sana. Na nikukumbushe jambo moja, sheitani huwapenda sana watu wanaofanya mema. Kwa sababu gani? Hawa ndio watu ambao yeye anadili nao, kutaka wanapokosea tu na yeye ndipo apate upenyo. Shetani hataki kudili kabisa na watu wasiofanya mema, kwa sababu anajua amekwisha wakamata. Kwa hiyo wewe unakuwa mstaarabu, wakati mwingine kuvumilia maumivu sio jambo dogo. Mtu amekuuzi ukanyamaza sio jambo dogo. Kumbe kunyamaza kwako kuna faida kubwa, kwani kungeanzisha mambo makubwa zaidi. Mtu anakutukana unanyamaza, kwa sababu kutukana unapata dhambi, na wewe pia ukitaka kutia tusi umefanya dhambi. Hilo ndilo shetani analolitaka. Shetani hana shida na yule anayetukana ovyo, ila atamtumia yule anayetukana ovyo ili na wewe kukutukanisha upate kutukana. Hivyo basi utakuwa umeingia kwenye mtego wa shetani. Basi tia udhu na mlaani sana shetani, lakini usisahau kusoma dua yetu ambayo ya kawaida sana kwa muonekano, lakini ina thamani kubwa sana kwa kuisoma. Nayo si nyingine, ni ile inayosema a'udhu bikalimati llahi tammati min sharri ma khalaqa, a'udhu bikalimati llahi tammati min sharri ma khalaqa, a'udhu bikalimati llahi tammati min sharri ma khalaqa. Isome dua hii mara nyingi sana, hususan mara tatu asubuhi na mara tatu jioni. Lakini haitoshi hiyo, isome dua ambayo Mungu akulinde na mambo ya ardhini na ya mbinguni, ambayo husema bismillahi alladhi la yadhurru ma'asmihi shay'un fil ardi wala fis samai wa huwa samiul alim. Bismillahi alladhi la yadhurru ma'asmihi shay'un fil ardi wala fis samai wa huwa samiul alim. Ukaisoma na hii pamoja na dua ile, basi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na baraka zake sheitani atakukalia mbali. Karibu, ni mimi Ostaz wako Nasoro ama Ostaz Mengi. Naweza ukaniita Ostaz Mengi ama Ostaz Nasoro. Karibu sana katika vipindi vyetu vya dua mbalimbali. Naomba udondoshe komenti yako. Ndugu mpenzi msikilizaji, kuna dua nzuri na dua mujarabu zinakuja, hivyo usiache kufuatilia chaneli yangu. Mwenyezi Mungu akituwezesha, nitakuletea sura za Qur'ani na faida zake. Tutaanza katika sura ndogo ndogo ambazo wengi wetu huziweza kwa kuzisoma na kuzisikia. Basi ni rahisi sana, tutaanza kujifunza huko pia, Kama ambavyo tulivyofundisha awali, maradhi tofauti na tiba zake. Basi karibu sana, usiiache chaneli yako hii ili upate mambo mengi zaidi. Karibu, karibu sana. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibu.